Inspector Prisons Emily Alo. Mheshimiwa Rais atapeana amri moja peke yake na vikundi vitaingia kutoka pande mbili, upande wa kushoto Arms, recover arms, short trail arms, secure arms, present arms, Mheshimiwa Rais, cant arms, trail arms, port arms, high port arms, Mheshimiwa Rais, na slope arms. Mheshimiwa Rais, wakufunzi wao wameandamana nao ikiwemo kamanda mwenyewe Inspector Prisons Emily Alo, Sergeant Philip To, Sergeant Benjamin Mwema, Corporal Sylvester Bwe, Prison Constable Daniel Wambua, Prison Constable Mercy Thomas, Prison Constable Anthony Kimani, Prison Constable Thomas Chelimo na vile vile Prison Constable Philemon Kasaru. Karibu Mheshimiwa Rais. Naomba tusimame wanapoomba ruhusa. Asante Mheshimiwa Rais. Vile vile Mheshimiwa Rais amekubali onyesho kuanza, hawaongei, hawatoi amri. Hivi sasa vijana hawa wote ni 200, Mheshimiwa Rais, ambaye wataendelea na onyesho la dakika 15 sekunde 30 ikiwa kila kitu itaenda sambamba. Mwenzangu.
Mheshimiwa Rais, onyesho hili la kwata la kunyamaa kafanyiwa malkia kule Uingereza kama njia ya kumfurahisha. Nasi kama wana magereza tukalidaka onyesho hili, ishara kwamba tunafanya kazi yetu chini kwa chini, pasi na makelele, kazi ya kurekebisha tabia.
Mheshimiwa Rais, yake ni kuonyesha kwamba katika mazingira tulivu mambo mengi yanaweza fanyika. Mheshimiwa Rais, tukiangalia na vile mambo yanaendelea hapa nchini, Mheshimiwa Rais, hata tulipoona ile mtoto mdogo akikunong'onezea kitu pale Westlands, Mheshimiwa Rais, hiyo ni baadhi ya silent drill. Najua kwamba kitu ikifanywa polepole inakumbukwa kwa muda mrefu. Mheshimiwa Rais, unapoona wanagawanyika katika vikundi mbalimbali, ni ishara tu kwamba wanafunzi hawa watakapotoka hapa sasa walikuwa pamoja vile wameingia kama kikundi moja, lakini kuanzia siku ya leo baada ya kukula kiapo na kupewa ruhusa nawe wataenda sehemu mbalimbali za nchi. Mheshimiwa Rais, unavyoona kitu cha kwanza na muhimu zaidi katika gwaridi hili la kukwata na kunyamaa ni kuwa na afya njema, kuomba Mwenyezi Mungu, kula vizuri na kuwa mzalendo kamili. Ushupavu ambao wanaonyesha vijana hawa katika silent drill inaweza kuwa tu wanaona kama onyesho hivi hivi, lakini kuna mafunzo mengi katika maisha yetu ya sisi kama wana magereza na hali kadhalika kwa taifa mzima. Ukikumbuka kwamba vitendo kwata zile drills wanazofanya hapa Zinakaribiana na zile kwata ambazo zimefanywa na ile gwaridi kubwa hapa kwa ule muda wote, lakini hawa wanatimiza tu kwa muda wa dakika 15. Ndipo Mheshimiwa Rais tunasema kitu kufanyika kwa haraka inatokana tu na kujipanga. Amri ni moja, vitendo ni vingi, na vyote walishika na zikakuwa kwa akili. Tukiangalia kama nchi yetu inavyoendelea, vile magorofa zinaibuka kila mahali, mtu mwingine anaweza shangaa hii ni nini, lakini yote iko hata hapa ndani ya Silent Drill, Mheshimiwa Rais.